Hapa ndo ninapoishi.
Umepanga?
Hapana. Naishi na kakaangu na hii ndio nyumba yake. Alinichukua baada ya kunusurika kukamatiwa na mwari wa watu.
Da. Yaani wewe kiboko. Yaani nilijua ungeweza kuacha yale mambo yako kwa kipindi kile ambacho nilichokutwa mimi na mitihani.
Nilijaribu lakini nilishindwa. Wewe unajua hawa watoto, yaani huu mchezo ndio wanaopenda. Sasa nitawezaje kuacha?
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Kasimu, unatoka kidogo na nitachelewa kurudi.
Sawa.
Hivi huyu kakako hazingui kwenye mambo yetu?
Anazingua tena sana na hataki hata kidogo.
Sasa unawezaje kuishi naye?
Damu nzito kuliko maji, na inabidi nizoee tu, lakini vichapo kama kawaida.
Ah, hajawahi kukufumania?
Nacheza naye kwa akili tu. Wewe mwenyewe unajua kuwa huu mchezo hatukuanza jana.
Ama kweli chizi hapoi, anapata nafuu tu.
Hebu twende ndani kwanza.
Uzinifu ni hatari, kamwe usikaribie. Mzinifu, mzinifu.
Habiba, wewe kumbe upo hata kuja nyumbani kwangu.
Shoga yangu mambo mengi, alafu si unajua tena ndoa hizo.
Kumbe nawasikia ni kweli, unatoka nje ya ndoa yako.
Haya, umeyasikia yapi tena? Maana sishi kuzuliwa. Umeambiwa lipi mwenzangu tena?
Wifi yako inaonekana anafanya kila njia imadi ya haribu ndoa yako.
Nashukuru sana kulijua hilo, lakini wewe hayo maneno umeyapata wapi?
Siku zote ubaya haujifichi na wala haudumu, na kama kweli unampenda mume wako, basi linda ndoa yako.
Nashukuru sana kulijua hilo. Dawa yake iko jikoni, ipo siku nitamuonyesha.
Sawa, ila angalia sana njia unayopita, maana ina visiki vingi sana, na ukijikwaa jua umekwisha.
Usijali kipenzi.
Haya, sawa, kwa heri.
Hodi. Hodi huku. Huyu sijui kama yupo, maana anakwenda kama
Dada huyo.
bahati yangu.
Leo siku imejaa neema.
Una haya eh? Ndio nini kunitupa?
Dada, sijakutupa, mambo mengi, lakini nitakuja tu kwako.
Na usipokuja?
Karibu ndani.
Nimechoka hapa nilipo. Naona joto, nitakaa hapa nipate angalau upepo upepo.
Haya.
Maana nimekuja wangu wangu.
Haya, karibu tukae. Sawa. Haya, leta habari zako.
Habari gani? Kumbe umenichezea mchezo we na mwari wako.
Mchezo gani tena huo?
Sophie, nipo serious kwa jambo hili. Niambie, sitaki utani.
Nitakwambia nini wakati sijui chochote?
Nilipokupa mwari wako muangalie, ulinijibu vipi?
Lakini dada, tayari yupo kwa mumewe, kuna shida gani?
Shida ipo tena kubwa tu, maana mwari wako sasa hivi kawa jamvi la wageni, na hii tabia inavyoonyesha hakuanza leo, anayo kitambo tu.
Amefikia huko sasa. Nisamehe dada, Sikujua kama atakuwa na tabia mbaya kiasi hiki. Lakini kama ningekwambia ukweli, hii ndio isingekuwepo.
Ah, hii ndo faida yake sasa.
Lakini dada,
Lakini dada nini? Unataka kuzoa maji wakati shamwagika?
Tumbo linasikia, nafsi inalia, macho yamepwa ngozi kushinda chakula. Shetani amefungwa, lakini nafsi maovu
Nyumba ile pale ndo anaokaa yo kijana.
Safi sana. Mimi nadhani sasa kazi ndio imeshakuwa rahisi.
Na kijana mwenyewe yule pale. Aka mbona wakimbia, muogopa?
Simuogopi. Yule kijana nimemuona kwangu anaongea na mdogo wangu wakati mimi natoka.
Wasemaje? Kwa hiyo ndugu yafahamiana yule kijana. Basi kazi ishakuwa nyepesi eti. Twenzetu.
Eti huku
Twenzetu.
Ni hatari.